Tanzania tumeshatengeneza chanjo yetu wenyewe na siku si nyingi tunaingiza kwenye majaribio kuona kwamba chanjo yetu hii ya corona inaweza ikafaa kuwazuia watu wasipate maambukizi ya ugonjwa wa corona. Na hivyo kituo cha NIMR Muhimbili na NIMR Mbeya ndio kitahusika moja kwa moja. Kwa kama mambo yakienda vizuri, na tunataraji huenda mwezi wa 4 hapa tukafungua hizo hatua za mwanzo za kusema kuanza kuingiza watu kwenye utafiti wa corona, chanjo ya corona ya kwetu ambayo tumetengeneza. Na kumbuka tunapokuwa tunaanza, kwa sababu ni mwanzo, tutaangalia je, chanjo ni salama kiasi gani na kinga mwili zitatengenezwa kiasi gani kwa watu ambao wamechanjwa, lakini tutaenda zaidi hapo kuangalia kwamba hii kinga mwili iliyotengenezwa hii inaweza baadaye pengine ikawa ya msaada kuwazuia watu wasiweze kupata ugonjwa wa corona. Kwa hiyo tunasema tunaenda zaidi kuangalia kama tunaweza ikawa antibody au kinga zilizotengenezwa zinaweza zikawa neutralize au kuweza kuwamaliza wale wadudu wa corona. Lakini sasa tunaona corona inakuja na variants au aina mbalimbali, na imekuwa ni changamoto katika matibabu hasa kwenye upande wa chanjo. Sasa hii ya Tanzania sitaki kueleza sana kwa kina nini ambacho kitafanyika. Ile nitaka kusema kwamba hii tumeshafikiria kwamba katika hatua ya watu wachanjwe wengine mara moja, wengine wachanjwe mara mbili. Na kumbuka ni hatua ya mwanzo, kwa hiyo tutapata taarifa hii chanjo inafaa ipewe mara moja, itolewe mara moja au mara mbili. Na njia yake ya kutoa iko tofauti kidogo. Haitakuwa kama zingine za sindano. Sisi tutatoa kwa matone ya puani. Umeona? Kwa hiyo unaweza kuona kwamba kwa hiyo kwa sababu ni hatua za mwanzo tutazisikia zitakapokuwa zinaendelea, lakini chanjo ya kwetu ambayo inaweza ikawa na utofauti kidogo na zile chanjo ambazo tumezoea kwa namna ya kutoa, lakini pia tutaangalia kama dozi moja au zaidi ya moja inaweza kafaa katika kuwapatia watu. Na hapo tutaweza kuona kwamba utafiti maana utachukua mwaka mmoja. Baada ya mwaka mmoja tutachakata data na kuona kwamba okay, nini ambacho kitafuata baada ya hapo. Kama inaweza kufungua njia nyingine ya utafiti mkubwa kuangalia kufaa katika kuzuia corona kwa kutumia hiyo chanjo. COVID imekuja, tumeiona ikishambulia dunia kama ugonjwa ambao hukutegemewa ghafla. Ulianza eneo moja Wuhan, China, lakini kwa ghafla ukasambaa duniani kote. Kwa hiyo tunasema kwamba dunia ambayo nchi ambazo zilikuwa zimeendelea ambazo zilichukulia kama rahisi hivi, tunaona maambukizi yakisambaa sana nchi kama za Ulaya. Tunazungumzia nchi kama Italy, Uingereza, Spain. Tunaona watu wengi wakifa. Na hata baadaye tunaona nchi kama Marekani corona inaingia na watu wengi pia wamekufa, na pamoja ugonjwa ukasambaa kote duniani, pamoja na Tanzania ambaye pia hatukuachwa. Lakini madhara yalitofautiana nchi moja na nchi nyingine. Kwa hiyo niseme tu kwamba ugonjwa unapokuwa umekuja, unakumbusha mifumo fulani ya afya ambayo kana kwamba ilikuwa wakati fulani inaweza kama vile imesahaulika, ipo lakini pengine haikuwa tayari kwa ugonjwa ambao watu hawakujua. Kwa hiyo unapotokea tunaona kwamba wadau wanakuja mbalimbali, wadau wa afya ambao tunazungumzia wizara yenyewe ya afya, lakini tunazungumzia kwamba wizara zingine kama kilimo na nini zinakuja pamoja. Tunaona wadau mbalimbali hata kutoka nje ya nchi kama nchi yetu ya Tanzania wanakuja wakisupport kuhakikisha kwamba okay, mnaweza mkasimama pamoja kupambana na kile ambacho kimekuja. Na hicho tumekiona, tukiona utayari wa dawa mbalimbali zinakuja, lakini utayari wa chanjo ambazo zinaingia kuweza kusupport. Kwa hiyo niseme ile hali ya kujikwamua au kupambana ile janga inakuja wadau wanapokaa pamoja. Na tunaona pia NIMR kama NIMR pia imekuwa mshauri wa karibu sana kwa serikali, ikiambia serikali nini ifanye katika kupambana na corona. Kuna dawa kadhaa ambaye ilishauri ziweze kutumika, lakini tunaona pia NIMR imechangia kwa karibu sana ikiishauri serikali kwamba utumiaji wa chanjo unafaa. Kwa hiyo na ikaweza kushauri ni chanjo zipi zitumike. Tunaona leo chanjo ziko nyingi duniani, lakini chanjo zizo nyingi, si kila chanjo unaweza kutumia pia. Kwa hiyo serikali pia imeenda katika hatua kusema okay, tunaweza tukatumia chanjo hii na hii na hii ambazo zimetengenezwa na wenzetu kutoka nchi zilizoendelea mbalimbali duniani.
Labda utafiti unasemaje kuhusiana na ugonjwa wa corona?
Ukisema utafiti, tunazungumzia mambo mengi. Unajua utafiti iko katika kugundua, katika kutibu, katika kuzuia. Kwa tafiti ziko maeneo mengi unapozungumzia.
Kama kuna utafiti wote ambao mmefanya NIMR kuhusiana na gonjwa hili, ni majibu gani mmeyapata?
Labda niseme kitu kimoja.
Yes.
Sasa hivi tunaendelea na tafiti nyingi katika kituo cha NIMR. Kuna tafiti ambazo tunafuatilia watu ambao bado hawajaugua, tunaangalia kuangalia kwamba watu ambao hawajaugua hawa wana kinga kiasi gani, lakini pia wakija kuchanjwa nini matokeo yake itakuwa. Yaani kwamba tunajaribu kupredict kwamba nini ambacho kitatokea kwa mtu ambaye leo hajachanjwa. Okay, akichanjwa tunaangalia kinga mwili kabla, kinga mwili akishachanjwa inakuwaje? Lakini tunaangalia watu ambao tayari wameshachanjwa.
Kuna watu ambao wameshachanjwa, lakini tunaangalia chanjo ile kinga waliotengeneza inakaa kwa muda gani. Maana yake kuna kinga nyingine inakaa kwa miezi kadhaa, mwingine anaweza kaenda miezi 6, mwingine hata mwaka mmoja. Na hivyo kinga inavyozidi kukaa kwenye mwili ndivyo inaweza kusaidia kuweza kujizuia usipate ugonjwa fulani. Kwa hiyo tunafuatilia kwa maana kwamba tunafanya tunaita cohort, ufuatiliaji wa watu ambao wamechanjwa pia, na tunaendelea katika hiyo mchakato huo ya tafiti hizo zitaanza si muda mrefu.